Kuwepo kwa njama kati ya polisi na mshukiwa mkuu Nancy Kigunzu kumhusisha na mamilioni ya pesa yaliyonaswa kwenye operesheni dhidi ya mihadarati na utakasaji pesa Ngara, Nairobi. Wanjiru amesema haya kupitia kwa mawakili wake chini ya himaya ya sheria mtaani waliojitokeza kwa kumwakilisha kunradhi Wanjiru kwenye kesi dhidi yake. Anaarifu Brian Obuya.
Baada ya kusema naye kwa zaidi ya saa 2 huku akijipanga kwa kesi hapo kesho, mawakili wa Teresia Wanjiru wanasema kuwa pamekuwepo na njama inayohusisha polisi na mshukiwa mkuu Nancy Kigunzu kumnasa Wanjiru kwenye sakata ya mihadarati na pesa chafu. Mawakili hao wamethibitisha ripoti ya NTV ya hapo jana kuwa palikuwepo na mazungumzo kati ya Kigunzu na Wanjiru kupitia simu ya afisa mmoja wa polisi kituoni humo.
As we all know, in a police station, you can't even own a phone. So someone deliberately brought a phone to her and informed her that is someone on the line who would like to speak to her. Our client did not know who it is. She was equally as confused. This is the first time that she was receiving such communication. And upon receiving the call, the person on the other end of the line was keen on finding out details about what information our client had given to the police. The person on the other end of the line wanted to know exactly what information our client had disclosed to the police. Perhaps for whatever reasons they were doing it, we do not know.
Kulingana na Wanjiru ni kuwa amekuwa akishurutishwa na mwanamke huyo kusema mambo asiyoyafahamu, ikiwemo kutaka kujua taarifa aliyoitoa Wanjiru kwa polisi.
As it can clearly be seen, this is a person who seems to be well connected. This is a person who seems to have contact even at the police station level, to be in a position of where they are now able to actually get hold of our client.
Mawakili wa Wanjiru wanasema wapo tayari kumwakilisha mwanamke huyo wa miaka 54 mahakamani, kazi yao kuu ikiwa ni kutaka kuachiliwa huru kwa Wanjiru. Juu ya yote, wameahidi kupambana na idara ya DCI na vyombo vya habari kwa kumchafulia jina mwanamke huyo.
We've seen how our client has been labeled a criminal. Her entire family is now on TV. They are being associated with a family of cartels. They are being associated, they are actually being equated to a mafia. Those are very extremely serious allegations that have been made. Her photos are all over the internet. People are making fun of her. They are calling her Queen of the South. They are calling her Mathe wa Ngara. They have given her all those nicknames, as we've seen on social media actually, and over the internet, across the internet. That is action that we'll be seriously pursuing after we are done with this first task of our securing the freedom of our client.
Hapo kesho, Wanjiru atakuwa mbele ya hakimu mwandamizi wa mahakama ya JKIA kujua iwapo atahitajika kujibu mashtaka ama itaombwa mahakama kuwaruhusu polisi kumzuilia kwa muda zaidi. Brian Obuya, NTV.